Nawasalimia katika jina lake Yesu Kristo. Hamjambo. Nimeonelea ni vizuri tuweze kuingia katika Biblia zetu tuweze kujifunza kuhusu vile tunavyoweza kuhudumu kama Yesu. Ni somo ambalo tumekuwa tukijifunza wiki hii ambao inaisha siku ya Sabato ama Jumamosi ambao ni ya tarehe 8 na itakuwa Agasti 22 mwaka ni wa 26. Majina yangu ni Stanley Kamura na tutaendelea kujifunza. Ebu tuombe ili tuweze kuingia katika neno lake Mwenyezi Mungu. Mungu wetu na Baba yetu uishiye juu mbinguni, wewe utupendaye upeo, twajiachilia kwako, tukiomba utuangazie na Roho wako Mtakatifu, ili maneno ambao umetupatia katika wiki hii, ambao naomba uniwezeshe kwa Roho wako Mtakatifu, ili niweze kuyaweka vile ambavyo yanafaa, ili katika mambo yote ujulikane. Uwe wema kwa watu wote, zaidi ya yote, uwe wokovu wetu, uwe kimbilio letu na ngao letu, na katika mambo yote tutaomba mapenzi yako yatimizwe. Sifa zikurudie, tuomba mapenzi yako yawe juu zetu, sasa na hata milele zote, na ni katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Basi juma hili fungu letu la kukariri lilikuwa linatoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu Injili, na aya ya sura yake ilikuwa ya 9 aya ya 36. Nayo inasema hivi: na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Tunaambiwa ya kwamba ni sisi nasi tuweze kujua vile tutakavyohudumu kama Yesu alivyo wahudumia watu. Na tunaambiwa ya kwamba alipowaona makutano ambao waliokuwa wamekutanika ili wamsikilize, akawahurumia. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamekaa kama kondoo waliotawanyika. Basi alipowaona namna hiyo, aliweza kufanya nini? Mfululizo wa wiki hii yote tulikuwa tunajifunza juu ya kuhudumu kama Yesu Kristo. Naye Yesu Kristo atatuwezesha kujua ni njia gani tunayoweza kutumia ama kufuatilia. Basi tutakuwa tukisoma Biblia yetu, na kabla ya kuingia kabisa ni vyema tuweze kufanya tu ka summary kidogo ili tuweze kujua tunajifunza juu ya nini. Tunaambiwa ya kwamba Yesu alitenda zaidi ya kuhubiri juu ya ufalme wa mbinguni. Aliketi pamoja na watu kama vile alivyokutana na makutano, alikuwa anaketi pamoja na wao. Aliketi pamoja na watu, aliwasikiliza. Ni mtu aliyekuwa msikivu ili asikie makutano wanataka nini. Na aliwatendea kwa wema, sio kusikiza tu, sio kuketi pamoja na wao, bali pia aliweza kuwatendea kwa wema. Alijaribu kuyakidhi mahitaji yao yote ya muda, na sio muda tu pekee, bali aliweza kuwatendea mpaka na ya milele. Ni mfano wa kuigwa pale tunapo wahudumia wengine. Basi mfano na mwalimu wetu ni Yesu Kristo. Naye ndiye tunafaa kuiga, na sio kumuiga tu peke yake, na kumfuata, na sio kumfuata peke yake, bali na kufuata pia yale ambayo aliwatendea wengine. Huduma yake iwe ndiyo huduma yetu. Tuwahudumie wengine kulingana na vile Yesu Kristo alivyofanya. Yesu Kristo alipokuwa hapa ulimwenguni alisema ya kwamba yeye alikuwa nuru ya ulimwengu. Je, kama nuru, hapa ndipo tunaona vile tunavyokuwa tukitenda tunapokuwa na watu wengine. Je, ni aina gani ya ya watu tutaonekana ama kibinafsi itaonekana ikitoka kwetu? Hata jina binafsi si nzuri. Ni utu gani utakaotoka kwetu wa kuonyesha kwamba tunao upendo na tunataka kuhudumia wengine? Je, hili jambo la utu linafaa kuwa la namna gani? Na Yesu Kristo utu wake ulikuwa wa namna gani kwa watu wengine? Yesu Kristo aliyekuwa nuru ya ulimwengu, tena alikuwa mtendaji mwema. Kwa wote aliwatendea wema, na tunaona sio wema tu wa hapa duniani, bali pia alitenda mpaka wema utakao ridhisha watu milele na milele watakao muamini. Aliwapatia watu mahitaji yao. Zaidi ya hayo, jambo la muhimu zaidi alilozidi kulifanya tutaliona. Na hilo jambo la muhimu tutaliangalia kwa zaidi, kwa sababu ndilo linalo umuhimu zaidi. Yesu Kristo aliyewaona makutano wakiwa wamepotoka kama kondoo wasio na mchungaji, akawahurumia, akawasikiza, akawatendea, akawapatia yaliyo mema, akawaambia yeye ndiye nuru ya ulimwengu, akawa mtendaji mwema, akawapatia mahitaji yao. Jambo la muhimu zaidi tutakaloweza kuliona tutaliangazia, na zaidi ya hayo tutaona vile Yesu Kristo, samahani, vile Yesu Kristo aliweza kuwa nuru ya ulimwengu na zaidi ya nuru ya ulimwengu. Katika kitabu cha Yohana sura ya 8, samahani, kitabu ni cha Yohana sura yake ni ya 8 aya ya 12. Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Basi Yesu Kristo akasema ya kwamba, akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa nuru na uzima. Yesu alikuja katika ulimwengu huu kuliondoa giza la dhambi na kwa nuru ya wokovu. Yesu aliye Mwokozi alikuja ulimwenguni kuondoa giza la dhambi au giza ambalo lililetwa na utendaji wa dhambi na hii nuru ya wokovu, na yeye ndiye aliyekuwa mkombozi. Zaidi ya hayo, anajitangaza ya kwamba yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Tunaposoma kitabu cha Yohana Mtakatifu 1 ni sura ya kwanza na aya yake, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza aya ya 4 na ya 5 inasema hivi. Yohana Mtakatifu sura ya 4, aya ya 4, sura yake ni ya kwanza na tutaenda katika aya ya 4 na ya 5, nayo inasema hivi: ndani yake ndimo ulimwengu. Anasema hivi, Yohana ni 1, ni sura ya kwanza, aya ni ya 4 na ya 5, inasema hivi: ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Na tunapoendelea mbele katika sura hiyo ya 3, tunaona akiendelea kusema maneno haya. Sura ni ya 3 aya ya 19 mpaka 21, Neno la Mungu linazidi kutuelezea hivi juu yake Yesu Kristo. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Nitarudia, bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo. Hata sio kurudia, nimerudia, lakini nimeenda katika aya ya 21. Nitaanza tena. Sura ni ya 3 aya ya 19 mpaka 21. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Basi tumeona ameanza na kusema ya kwamba mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Kwa hivyo Yesu Kristo anapowaelezea watu ya kwamba yeye alikuwa nuru ya ulimwengu, alikuwa anataka awang'alishe na wao pia waweze kuang'alisha na watu wengine. Kwa hivyo anapofunza kuwa yeye ni nuru, ametufanya na sisi nuru, nasi tuwaangazie wengine na tuwe kama taa ambazo ziko katika juu ya mlima, ili watu wote wakitazama wanaweza kuiona, na wakiiona inakuwaje? Wanakuwa wafuasi wake aliyetufanya sisi pia kuwa nuru ya ulimwengu. Alijichanganya na ubinadamu ili afanye hivyo. Afanye nini? Yeye aliyekuwa Mungu akachanganyika na mwanadamu ili aweze kuwaokoa wanadamu kutoka hiyo shida ya dhambi. Alizunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Hiyo tunaambiwa inatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya 30. Huo ni ushuhuda ambao ulikuwa unapeanwa na mitume wake Yesu Kristo. Alitusihi pia nasi kufuata mfano wake kwa vielelezo viwili. Kielelezo cha kwanza, na hizi vielelezo tunaviona katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, aya yake ni sura yake ni ya 5 aya ya 13 na 14. Kitabu cha Mathayo hiyo inaongea kuhusu mambo mawili, na ya kwanza inakuwa ni chumvi. Tunawezaje kuwa chumvi? Tutasoma kidogo ili tuweze kuona haya maelezeo. Na jambo la pili ambao linaongewa hivi hapo tena, juu tumeongea juu ya mambo mawili, ni chumvi na kuwa nuru. Kwa hivyo tunarudiwa tena mambo ya hii nuru. Kitabu ni Mathayo Mtakatifu sura ya 5 aya yake ni ya 15 na hadi 18. Nitasoma. Inasema hivi: wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangazia wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Anazidi kusema ya kwamba msidhani ya kuwa mahali ambapo Tumesoma tena juu ya nuru, lakini mahali ambapo tulikuwa tusome juu ya hii mambo ya chumvi, tena hiyo ni mambo ya nuru tumesoma ili watu waione na waangaziwe nayo, ni katika kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu 17, 17 aya yake ni ya 15 mpaka 18, nayo inasema hivi. 15, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule muovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami ndivyo hivyo nawatuma hao ulimwenguni. Tunaona ya kwamba Yesu Kristo anaposema juu ya hii nuru katika kitabu cha Mathayo, anazidi kuelezea ya kwamba hawa ambao wametumwa sio kwamba wataweza kutoka katika ulimwengu, bali watakuwa katika ulimwengu. Na kuna kitu ambacho Yesu Kristo aliweza kupatia hawa watu anaowaombea hapa ambao tunajua ni wanafunzi wake. Aliwaombea kwamba wao wasiondolewe katika ulimwengu, bali watakapokuwa ulimwenguni kama chumvi wataweza kutenda jambo, na lile jambo ambalo wataweza kulitenda ni kuhubiri juu ya Injili ambao waliipokea ama ambao waliweza kuitazama, wakaweza kuigusa, wakaweza kumuona na kuwa pamoja naye, ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, ambaye aliwapatia maneno, na haya maneno ndiyo anasema aliwafunza hapa, na anasema ya kwamba waweze pia kufunza na wengine. Kwa hivyo wao kama chumvi wataweza kutoa utamu wa chumvi, sijui nitauita utamu ama nitaita aje, lakini hiyo test ya chumvi ndio itakuwa kati yao. Ina hii test inatakikana iwe maneno ambao iletao wokovu, ambao walitoa kutoka kwake Yesu Kristo. Naye Yesu Kristo hapa katika kitabu cha Yohana 17 anaomba ya kwamba Mungu awajalie, awawezeshe. Na ndio maana pia katika tu hiki kitabu kama sura ya 16 alikuwa anasema ya kwamba wamngojee Roho Mtakatifu ambaye huyo akikuja angewafunza mambo mengi zaidi na kuweza kuzidi hata kuwakumbusha. Na tena anasema juu ya kuwa nuru, tumeona tena kuwa chumvi, kuwa nuru, mambo mawili. Nuru lazima iangaze kwenye giza la majirani, vijiji, miji na majiji, ikawaangazie kwa utukufu wa Mungu. Tunapoliangalia kitabu cha Wafilipi, ingawa nitarudi hapa juu kidogo, chumvi kama vile tunasema lakini kwanza tuingie katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi ni sura ya 2 aya ya 15 inasema hivi: mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Kwa hivyo ni kwamba lazima wote ambao wamemwitikia Yesu Kristo wajitakase ili waweze kuwa watu ambao wanaonekana ni tofauti. Kwa njia gani? Wao si giza tena. Wao wametoka katika giza na wameingia katika nuru ambao imewamulikia, nuru kuu iliyo na mwanga mkuu ambao ni Yesu Kristo, ambao hauna waa au tone la dhambi. Basi anasema hivi, tukiangalia chumvi maana yake lazima ichanganywe na chakula ili kuwa imara na kuboresha ladha yake. Chakula ni kitu cha muhimu sana, na chakula kisichokuwa na chumvi hupatiwa watu saa zingine ambao ni wagonjwa, lakini tena hata hakina ladha. Hiyo ndio jina nilikosa, kuwa na ladha.
Kwa hivyo kinapowekwa ladha ya chumvi kinakuwa kizuri, kinakuwa kitamu mpaka mwanadamu anakihisi kizuri kikiwa hata mdomoni mwake. Sasa sisi tunaambiwa ya kwamba ni lazima tuwe na ladha kati ya ulimwengu ambao umekosa ladha. Zaidi ya hayo, lazima tuwe nuru kati ya ulimwengu ambao umejaa giza, si giza la usiku, bali ni giza la dhambi. Ni kwa nini tuwe katika ulimwengu? Ni kwamba si mapenzi ya Mungu kwamba tujitenge na ulimwengu. Lakini tuwapo ulimwenguni inatupasa kujitakasa wenyewe kwa Mungu. Hatupaswi kufuatisha ulimwengu, tunapaswa kuwekwa ulimwenguni kama washawishi sahihi. Kama chumvi inavyotunza ladha yake, kama chumvi inavyotunza ladha yake, basi na sisi ndivyo tunavyopaswa kutunza ladha yake Kristo ndani yetu. Miongoni mwa wasio watakatifu, wasio safi, kizazi cha ibada ya sanamu, tunapaswa kuwa safi na watakatifu. Watu ambao wako na mwelekeo unaoonekana na mwelekeo ambao unashuhudia Mwenyezi Mungu na pia mwalimu wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, tukionyesha kwamba neema ya Kristo ina nguvu na kurejesha kwa mwanadamu sura ya Mungu. Kwa hivyo tunapoonyesha haya yote, tunapomuiga Yesu Kristo, tunaona ya kwamba neema yake Yesu Kristo ina nguvu ya kurejesha mwanadamu yule aliyeanguka katika dhambi, anaweza kurejeshwa na kuwa na sura ya Mungu. Tunapaswa kuwa na ushawishi uokoao kwa ulimwengu, lakini sio kuwa watu ambao hawana mwelekeo. Ukipenda kusoma zaidi ya hili jambo, unaweza tafuta kitabu kinaitwa Counsels on Health, na tumesoma tu mahali kidogo katika sehemu yake ama ukurasa wake wa 592. Jambo lingine ambalo tunafaa kuangalia hapa ni vile Yesu Kristo alikuwa mtendaji. Alikuwa mtendaji wa namna gani? Yesu Kristo alikuwa mtendaji mwema kwa njia gani? Samahani. Kitabu ni cha Wakolosai. Wakolosai sura yake ya 4 aya yake ni ya 6 inasema hivi. Kulingana na vile Yesu Kristo alikuwa mtendaji mwema, je, na sisi pia tunafaa kuwa watendaji wa namna gani? Inasema hivi, aya ya 6, maneno yenu na yawe na neema siku zote, yakikorea munyu mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Kwa hivyo kupitia kwa neema ile tuliyopewa, basi hiyo neema ikiwa ndani yetu itakolea ndani yetu vizuri sana na iwe na nguvu, ili itakapokolea ndani yetu tutapata kujua jinsi inavyotupasa kumjibu kila mtu. Yesu aliziona sifa njema za wengine na akawachagua. Hebu tuangalie kitabu cha Mariko. Kitabu ni cha Mariko. Mariko ni 12. Mariko mtakatifu 12 na aya yake ni 34 inasema hivi: Naye Yesu alipoona amejibu kwa busara akamwambia, wewe hu mbali na ufalme. Wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo.
Jambo lingine ambalo tunaweza angalia ni katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura yake ya 8, nayo inasema hivi. Sura ya 8 aya ya 10 inasema hivi: Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Yaani Yesu aliweza kuwapatia watu nafasi. Aliweza kuwachagua wakaongea, na sio kuongea tu, aliweza kusema mema yaliyokuwa ndani yao. Wa kwanza tumeona ya kwamba alipojibu Yesu Kristo alimwambia ya kwamba wewe hauko mbali na ufalme wa mbinguni. Huyo alifaa afuate lile jambo alilokuwa analifuata, na zaidi amuulize Yesu, ili nifikie kabisa, ni nini tena ninalofaa kutenda? Lakini kama tungekuwa na muda tungeendelea kusoma katika hicho kitabu cha Marko 12 tukiendelea kutoka 30 ama kuanzia hapo 30 kuendelea mpaka pengine 40 tusikie hayo mambo. Na pia hili jambo katika kitabu cha Mathayo sura ya 8 aya yake ya 10 ni jambo jema la kulisoma likiwa lote, lakini kwa sababu tulikuwa na juma nzuri tutazidi kuendelea sababu ya muda. Kwa njia hii mioyo yao ilifunguliwa kwa maneno ya Yesu. Alipokusanyika na watu, alipowapatia nafasi, alipowaongelesha, mioyo yao ilijisikia huru kufunguka ili yasikilize maneno yake Yesu Kristo. Yesu alikuwa mwenye huruma kiasi kwamba alikuwa makini asimuumize yeyote anayekuja katika imani au kuuzima mwanga wa imani mioyoni mwao. Anaonekana akiwa wa jinsi gani katika kitabu cha Isaia. Kitabu cha Isaia 44 sura yake ni ya 3, 42. Isaya ni 42, sura yake ya 3 inasema hivi: Mwanzi uliopondeka hautauvuja, wala utabi utokao moshi hautauzima. Atatokeza hukumu kwa kweli. Yeye ni yule ambaye aliyeona utabi ukitoa moshi ili uzime. Tunaambiwa yeye hakuuzima, yeye ni mtengenezaji, aliweza kuutengeneza ili uendelee kuwa na mwanga. Na jambo lingine hapa tunaambiwa ya kwamba mwanzi uliopondeka hata uvuja, bali ataufanya uendelee kukua. Na tunaambiwa zaidi ya hayo ni kwamba atatokeza hukumu kwa kweli. Kulikuwa kuna hata wakati huu kunajulikana ya vile watu wanavyoipotosa hukumu, lakini yeye alipokuja, alipokuwa miongoni mwa watu, aliweza kuwa mwenye kuweka hukumu na njia ya kweli. Inatupasa kuona mambo mema kwa wale wanaotuzunguka na kuwafanya wajue kwamba tunawadhamini sana, tunawadhamini, tunawapenda, tunataka wajue ukweli, tunataka wawe na wapate wokovu, tunataka waelewe jinsi ambavyo na sisi tulipokea huu ukweli na vile na sisi tuliweza kupata kumjua mkombozi wetu ama na mwokozi wetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa njia hii tutakuwa na ushawishi mwema katika maisha yao.
Tukiendelea tunaona ya kwamba Yesu aliweza kufanya jambo lingine. Ni jambo gani lingine Yesu Kristo aliweza kufanya? Yesu Kristo aliweza kuwapatia watu aliwapatia mahitaji yao. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 9 aya yake ni ya 2 inasema hivi: na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umeshasamehewa dhambi zako. Kwa hivyo aliwapatia kile ambacho walihitaji. Unajua nini? Ninaona huyu mtu ni kama alikuwa na amekufa moyo kabisa. Lakini anaambiwa nini? Jipe moyo mkuu. Na zaidi ya kuambiwa jipe moyo mkuu, anaitwa mwanangu. Unajua mtu akikuita mwanangu, unasikia vizuri, unasikia kweli yuko karibu na mzazi wako, na akamwambia ya kwamba umesamehewa dhambi zako. Yesu aliyatambua mahitaji ya wengine na kuwarejeshea kimwili, kiakili, kihisia na kiroho mapenzi yao. Aliyatatua mahitaji yao na kuwaalika kutafuta uzima wa milele. Kwa njia gani? Hapo juu tumeona akiambia mtu dhambi zako zimesamehewa. Hivyo ni kusema anamwambia tafuta hata ule ufalme udumuo milele na milele, kwa sababu aliyeokolewa asiye na dhambi, walio safi wataweza kuurithi ufalme wa milele na kuwa nao uzima wa milele. Naye Yesu Kristo ambaye alikuwa anasema dhambi zako zimesamehewa, ndiye uzima wa milele na ndiye Mwokozi na ndiye mkombozi na ndiye pia kafara ya wale wote wenye dhambi. Na akazidi kumwambia imani yako imekuponya. Unapoendelea na hicho kitabu utaona hayo maneno. Imani yako imekuponya. Wote walikuwa na imani, lakini hata imani ya huyu aliyeletwa anaambiwa ya kwamba ni kwa sababu ya hiyo imani yako imekuponya. Na akaambiwa nenda na usifanye dhambi tena. Basi anatoka na anajua jambo ambalo ameambiwa kwamba ili asitendekewe na hili jambo tena, nenda na usifanye dhambi tena. Ukitaka kuangalia mafungu zaidi kuhusu mambo kama hayo, unaweza ingia katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura yake ni ya 8 aya yake ni ya 48. Tena unaweza ingia katika kitabu cha Yohana 8 na sura yake ni ya 11, utaweza kuona mambo kama hayo. Ni lazima tuyajali mahitaji ya wengine na kujaribu kuyakidhi kama tunavyoweza. Na unajua nini? Si kwa bidii yetu, bali ni kwa uwezo ambao unatoka kwake Mwenyezi Mungu. Ni kwa uwezo wake Mungu, naye ametupatia Roho Mtakatifu ili aweze kutuangazia na kutuongoza na kutuwezesha hata kujua ni wapi tunafaa kuelekea na ni maneno gani tutaweza kuwapatia wale ambao tutakutana nao. Pale tunapo yakidhi mahitaji yao, tunakuwa tunafungua milango kuwaonyesha namna ya kutimiza hitaji kuu kila mmoja alilo nalo, hata kama hawalijui. Kuwa huru kutoka dhambini na uzima wa milele ambao ni Yesu Kristo. Kumhubiri Yesu Kristo, kuhubiri uzima wa milele, kuhubiri wokovu, kuhubiri ambaye anaondolea watu dhambi, wao pia wanapata pia na huu uzima. Jambo lingine ambalo tunaangalia ni jambo la muhimu zaidi ambalo Yesu Kristo aliweza Kuliangazia alipokuwa ulimwenguni, ili na sisi tuweze kuliangazia kwa wale ambao tutakuwa ama tunakuwa tukihudumia siku zote za maisha yetu na hata kila mara, kwa sababu tumeambiwa kuwe taa isiyopoezwa, na nuru kama haijapoezwa huangaza wakati wote. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 9 aya yake ni ya 35 inasema hivi: Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Huduma ya Yesu Kristo ilijengwa katika nguzo tatu. Hebu tuangalie hizi nguzo tatu ambazo Yesu Kristo aliweza kuwa nazo. La kwanza lilikuwa ni kufundisha, la pili lilikuwa kuhubiri, na la tatu lilikuwa ni kuponya. Yesu Kristo alikuwa anafundisha ukweli wa ufalme kwa makundi madogo madogo, ingawa saa zingine iliweza kuwa makundi makubwa. Aliweza kuhubiri, na ni kwa njia gani tunaweza kuona hii nguzo ya kuhubiri? Aliweza kuwaambia makutano juu ya upendo wa Mungu na mpango wake wa ukombozi. Kwa hivyo tunapoangalia lile fungu lililo pale juu la Mathayo Mtakatifu sura ya 9 aya 35 inasema ya kwamba alipokuwa akiingia katika miji yote na vijiji, hapo ndipo aliweza kukutana na makundi madogo madogo. Aliweza kufanya nini? Akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema, upendo wa Mungu na mpango wake wa ukombozi. Na jambo la tatu tunaona ya kwamba katika hiyo sura tu, jambo la kuponya, kuwaweka watu huru kutoka katika matatizo ya kiafya, na tunaambiwa na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kwa hivyo katika hiyo sura ya 35 tunaona mambo matatu. Aliweza kufundisha, aliweza kuhubiri na aliweza kuponya. Ni nguzo gani kati ya hizi ilikuwa ya muhimu sana kwa Yesu? Kitabu cha Marko. Hebu tuingie katika kitabu cha Marko. Marko ni sura ya kwanza. Marko sura ya kwanza na aya yake ni ya, hebu niingie hapo ili tuweze kuangalia. Marko 1 aya yake ni ya 38 inasema hivi. Akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko na huko, maana kwa hiyo nalitoka. Aliweza kuhubiri katika kila mji. Kuhubiri tunaona ni kama kwamba ndilo lilikuwa jambo la maana sana, kwa sababu anasema nitarudia. Akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea. Na ni kwa sababu alitokea ili kuweza kuhubiri. Alikuja katika ulimwengu huu kutafuta na kuokoa kilichopotea. Tunaelezewa hivyo katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura yake ya 19 aya ya 10 tulikuwa tumesoma. Kwa hiyo kuhubiri juu ya wokovu na kuwafundisha wengine kufanya hivyo lilikuwa jambo la muhimu zaidi. Kando ya hayo, kila tendo la uponyaji ilikuwa ni nafsi ya kuifunua sura ya Mungu na kuahidi uzima wa milele. Yesu Kristo alikuwa anaweka mpaka na bakshishi, akaweza kuponya watu Ili aweze kuifunua sura ya Mungu, na tena sio hivyo tu, watu waweze kujua juu ya uzima wa milele. Yesu Kristo tunapozidi tunaangalia ni nini hasa alipokuwa anajali zaidi, ni nini hili alilolijali zaidi. Kitabu cha Yeremia 30 aya yake ni ya 17 inatuambia hivi: maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha yako, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Mungu aliwatumia manabii kuzungumzia juu ya ugonjwa usiotibika wa jamii ya wanadamu. Na huu ugonjwa ni ugonjwa wa dhambi. Hebu tuone vile kitabu cha Isaia sura ya kwanza ya Isaia inavyosema juu ya jeraha la dhambi. Na aya yake ni ya 5 inasema, kitabu cha Isaia sura ya kwanza aya ya 5 inasema hivi: mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. Ugonjwa wa dhambi. Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. Yaani ugonjwa unaofanya mpaka moyo wote uweze kuzimia. Na Yeremia anazidi kuelezea juu ya hili jambo katika kitabu cha Yeremia 30 aya yake ni ya 12 akisema hivi. Anasema, nitasoma. Nasema hivi: Bwana, maana Bwana asema hivi, maumivu yako hayaponyekani na jeraha yako ni kubwa. Kwa hivyo tunaona dhambi ikilinganishwa na jeraha, ikilinganishwa na magonjwa ambao hayawezi kuponyeka. Basi tunaona Yesu Kristo ana shauku ya kuona kila mmoja anaponywa kutoka katika ugonjwa huo, ugonjwa wa dhambi, na kuwaona wale walikwisha kuponywa tayari kuleta uponyaji kwa wengine. Kwa hivyo Yesu Kristo aliwaongelesha kwanza wanafunzi wake na akawafunza tena waende wakarejeshe uponyaji kwa wengine. Zaidi si magonjwa ya kimwili, bali ni ugonjwa wa kupotea milele ambao unaletwa na dhambi. Yesu alituma mifano mitatu kuzungumza juu ya wakati wa mwisho katika kitabu cha Mathayo 25 yote ukiweza unaweza soma. Inatusihi tujazwe na Roho Mtakatifu na kuwa waaminifu kuzitumia karama alizotupatia. Katika mfano wa mwisho alielezea tabia ya Mkristo wa kweli, wale wanaoishi wakiwahudumia wengine badala ya kuishi maisha ya ubinafsi wakapotelewa badala ya kuishi maisha ya ubinafsi watapokelewa na yeye. Hapa ndipo tunaona juu ya kundi mbili za watu. Kundi moja lilikuwa linaonekana kama mbuzi na lingine lilikuwa linaonekana linakaa kama kondoo. Wale ambao waliweza kusaidia na wale ambao hawakuweza kusaidia wengine wakalinganishwa. Wale ambao walikuwa wanasaidia wakawa kama kondoo na wale ambao hawakuwa wanasaidia wakaonyeshwa na mfano wa mbuzi. Na tunaambiwa ya kwamba Yesu Kristo atawapatia uzima wale ambao walikuwa na matendo mema, na sio matendo mema tu, bali waliweza kuiga mfano wake na kuwafanya wengine wamuelewe kama atakayekuwa wokovu wa ulimwengu ambao umepotoka, ulimwengu ambao umeanguka katika dhambi.
Neema ya Kristo iliyofunuliwa kwetu lazima kwa upole ifunuliwe kwa wengine. Wema na huruma kuu zitaijaza roho ya binadamu ambao bado wako chini ya utawala wa Shetani. Kristo lazima aongezeke kwa kila mwanamume na mwanamke anayeamini katika yeye, kwa kuwa wanapaswa kuishi maisha ya Kristo katika kubariki, kuangaza na kuleta matumaini na amani na furaha kwa mioyo ya wengine. Ukitaka kusoma zaidi, kuna kitabu kinaitwa Our Father Cares. Hii karatasi iliandikwa siku ya May 20, mwaka haijaandikwa, lakini ni kwamba hayo maneno, neema ya Kristo iliyofunuliwa kwetu lazima kwa upole ifunuliwe kwa wengine. Wema na huruma kuu zitaijaza roho ya binadamu ambao bado wako chini ya utawala wa Shetani. Na ikifanyika hivyo, Kristo lazima aongezeke kwa kila mwanamume na mwanamke anayeamini katika yeye, kwa kuwa wanapaswa kuishi maisha ya Kristo katika kubariki, kuangaza na kuleta matumaini na amani na furaha kwa mioyo ya wengine. Tunapokutana na wengine na tuwe baraka. Tunapokutana na wengine na tuwe furaha kwao. Tusiwe watu wa kugombana. Mungu wetu atuzidishie wema wake. Mungu wake atuzidishie neema yake, na zaidi ya yote atuzidishie Roho wake Mtakatifu, azidi kutuangazia, azidi kutuwezesha, azidi kuturekebisha, ili katika mambo yote Kristo aongezeke kwa kila mtu ambaye ananisikiza, kwangu mimi mwenyewe na kwa wote ambao wanamhitaji na wanamtaka Kristo ndani ya maisha yao. Tushukuru. Sifa na shukrani zikurudie Mungu wetu. Asanti kwa wema wako. Asanti kwa muda mchache ambao umetupatia ili tuweze kuliangazia neno lako. Twaomba wema wako uwe pamoja nasi siku zote. Twaomba uongezeke ndani yetu na sisi tuzidi kwenda chini, ili katika mambo yote tutokapo na turudipo uweze kuonekana na sisi tusionekane. Sifa zikurudie. Twaomba mapenzi yako yatimizwe sasa na hata milele zote, na ni katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amen.